Mungu anakupenda sana, anakupenda sana mtumishi wa Mungu, mahali popote unaponisikia habari hii. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, alimwaga damu kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yako wewe unanisikiliza. Yesu anakupenda, anakuthamini, anakujali. Ni vizuri ufike sehemu uchukue maamuzi ya kumkimbilia Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni amani, Yesu ni kicheko. Yeye ni amani na furaha na kicheko kwako. Yawezekana unapitia mengi, unafikiri peke yako unaweza. Huwezi kujipigania, bali Mungu aweze kukusaidia. Nataka nikwambie, yawezekana unapita kwenye wakati mgumu, lakini Yesu ndiye njia na uzima. Yeye ni Baba wa wote wenye mwili. Yawezekana umekataliwa, yawezekana umevunjika moyo, lakini yeye anasema mimi ndiye mfariji wa kweli. Yeye ndiye mfariji wa kweli. Akikufariji hawezi kufikia mwanadamu yeyote kufariji, hawezi kufikia mwanadamu yeyote kufariji. Yesu akikufariji, hiyo inaitwa the end. Yeye anafariji mpaka mwisho. Yeye faraja yake haina kikomo. Faraja ya wanadamu ina kikomo, faraja ya bibi wako ina kikomo, faraja ya mume wako ina kikomo, faraja ya mke wako ina kikomo. Faraja nyingi zilizo duniani zina kikomo, lakini faraja ya jina la Yesu, faraja ya mwanaume Yesu haina kikomo. Nataka nikwambie, kimbilia kwa Yesu mama yangu, kimbilia kwa Yesu dada yangu, kimbilia kwa Yesu na nisikiliza mahali popote. Yesu anakupenda na kuthamini. Wewe ni wa thamani sana. Hata Yesu akatoa mwili wake akamwaga damu yake kwa ajili yako wewe, ili ateswe, asulubiwe, lakini baada ya mateso makali wewe uokolewe, wewe uwe mikononi mwa Yesu. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu na nisikiliza, dunia inaisha, dunia iko mwishoni, mambo mengi yametokea. Biblia inasema nyakati za mwisho kuna mambo yatatokea, kuna mambo mengi ya ajabu yatatokea. Watu kupenda fedha kuliko Mungu, watu wanapenda fedha kuliko Mungu, watu wanasema uasi utaongezeka. Nataka nikwambie uasi ni mwingi leo, acha. Watu wanafanya vitu vya ajabu, watu wanavua nguo, wanatembea uchi, wanajiuza. Dada zetu wako uchi wa mnyama. Nataka nikwambie, uonapo mambo haya ujue ni nyakati na dalili za mwisho. Mashoga wametokea. Oh, nao mashoga wameona waoane na wanaume wenzio, na wanawake wanaoana kwa wanawake wenzio. Sikiliza, uonapo mambo kama haya, haya ni makasiriko. Yesu anarudi, sio muda. Atakukuta katika wakati gani? Dini yako haitakusaidia, zebu lako litakusaidia, maisha yako yatakusaidia, fedha yako itakusaidia. Ona Ukraine na Urusi, watu wanakimbia huku na kule wakitafuta amani haipatikani, wakimtafuta Yesu haonekani, kwa sababu wapo katika mchafuko. Nataka nikwambie, una heri wewe una